Ndugu wahariri na waandishi wa habari, kwanza naomba kuchukua fursa hii kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwakaribisheni nyote katika mkutano huu muhimu ambao ni mahususi kwa ajili ya kupeana taarifa na kujadiliana kwa pamoja kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaotarajiwa kuanza rasmi kufanyika mwezi Julai mwaka huu wa 2019. Pamoja na kwamba mnayo majukumu mengi na ya muhimu, mmetambua umuhimu wa mkutano huu na mmefika kuhudhuria. Kufika kwenu ndiyo mafanikio ya mkutano huu, na sisi tume tunathamini sana uwepo wenu kwenye ukumbi huu wa mikutano. Pili, nitumie nafasi hii kuwashukuru wahariri kwa kuiwezesha tume kutekeleza majukumu yake na kuifanya kuwa karibu na wadau wa uchaguzi, kwani mnawafikishia taarifa za tume kwa wakati. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetumia vipindi vyenu vya redio na runinga kutoa elimu ya mpiga kura na kufafanua hoja mbalimbali zinazotolewa na wadau wetu. Baadhi ya magazeti yametupa kurasa zao ili kuweka makala za kuelimisha umma kuhusu tume na majukumu yake. Bila ushirikiano wenu tume isingeweza, kwani hata waandishi wenu wa habari wangeleta habari hizo za tume, mngeweza kutozitumia kwa kuwa mna mamlaka hayo. Tatu, tume inawashukuru pia waandishi wa habari ambao ndio wanafanya kazi karibu na sisi, kwani kila tunapowahitaji hawajawahi kutuangusha na mmekuwa mkitoa kipaumbele kwa taarifa zetu za tume. Tume pia safari hii tumealika waandishi wa makala kutoka baadhi ya vyombo vya habari kwa kuwa tumetambua mchango wao katika kufikisha ujumbe kwa umma kupitia makala hizo. Ndugu wahariri na waandishi wa habari, tume inavitambua vyombo vya habari kwa namna mbili. Kwanza, kama chombo cha mawasiliano kati ya tume na wadau, na kwa maana hiyo ni kama daraja la kupitisha taarifa za tume kwenda kwa umma. Pili, tume inavitambua vyombo vya habari kama mojawapo ya wadau muhimu wa uchaguzi. Inapofika wakati wa tume kuwashirikisha wadau wa uchaguzi kama sasa, basi mjue ninyi ndugu wahariri na waandishi wa habari ni moja wadau wetu wakuu. Kwa hiyo leo mko hapa kama wadau wa uchaguzi ili tuweze kuwafahamisha hatua mbalimbali za maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao 2020. Baada ya kusema hayo, napenda kuwafahamisha kuwa tume imeanza mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ili zoezi hili lifanikiwe kwa kiwango kikubwa, linategemea sana ushirikiano wenu, wahariri na waandishi wa habari, katika kutoa taarifa na kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa zoezi hili. Ndugu wahariri na waandishi wa habari, tume chini ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepewa mamlaka ya kutekeleza majukumu mbalimbali ya msingi, ikiwa ni pamoja na kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura katika uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uchaguzi wa madiwani kwa upande wa Tanzania Bara. Kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kikisomwa pamoja na kifungu cha 21 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa, Tume inapaswa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili katika uchaguzi mkuu mmoja na uchaguzi mkuu mwingine unaofuata. Napenda kuwataarifu kuwa tume imekamilisha sehemu kubwa ya maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Baadhi ya michakato ambayo imekamilika ni pamoja na uhakiki wa vituo vya kujiandikisha, uandikishaji wa majaribio, upangaji wa ratiba, mkakati wa elimu ya mpiga kura na kadhalika. Ndugu wahariri na waandishi wa habari, Tume inatarajia kuanza uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya kwanza kuanzia Julai mwaka huu kwa kutumia teknolojia ya elektroniki ya biometric. Teknolojia hii huchukua taarifa za mtu za kibiolojia na kuzihifadhi katika kanzidata kwa ajili ya utambuzi, na ndiyo teknolojia iliyotumika kuandikisha wapiga kura mwaka wa 2015 kabla ya uchaguzi mkuu uliopita. Uandikishaji wa mwaka wa 2015 ulihusisha wapiga kura wote nchini. Wale waliokuwa wameandikishwa awali ilibidi waende vituoni kupewa kadi mpya kwa kutumia teknolojia ya kielektroniki ya biometric. Uboreshaji wa safari hii hautahusisha wapiga kura wote walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura mwaka wa 2015. Uboreshaji huu utawahusu wapiga kura wapya waliotimiza miaka 18 na zaidi au wale watakaotimiza umri huo siku ya uchaguzi mkuu ujao. Kundi lingine litakalohusika katika zoezi hili ni wale watakaoboresha taarifa zao kama vile waliopoteza kadi au kadi zao kuharibika, wanaorekebisha taarifa zao, bila kusahau wale waliohama kutoka maeneo yao ya awali na kuhamia maeneo mengine ya uchaguzi. Ndugu wahariri na waandishi wa habari, Tume katika kujiandaa na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura iliendesha zoezi la uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura nchi nzima kwa lengo la kuona kama vituo hivyo bado vipo na kama bado vina hadhi ya kuwa vituo vya kuandikisha wapiga kura kwa mujibu wa sheria, na vile vile iwapo kuna maeneo yanayohitaji kuongeza vituo kama hivyo. Zoezi hilo la uhakiki wa vituo kwa upande wa Tanzania Bara liliongeza vituo vya kuandikisha wapiga kura kutoka vituo 36,549 hadi vituo 37,407, na kwa upande wa Tanzania Zanzibar vituo vimeongezeka kutoka 380 hadi vituo 407. Ndugu wahariri na waandishi wa habari, maandalizi mengine yaliyofanyika ni uboreshaji wa majaribio ambao ulilenga kutoa picha halisi ya uwezo wa vipuri vipya vilivyofungwa katika BVR kits, ikiwa ni pamoja na mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura ambao utatumika katika zoezi rasmi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura litakaloanza kama nilivyosema hivi karibuni. Tume iliendesha zoezi la uboreshaji wa majaribio katika kata ya Kihonda iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro na kata ya Kibuta iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Kata hizi zilichaguliwa ili kupata mazingira tofauti ya kijiografia na idadi ya watu.
Uboreshaji huo wa majaribio umefanyika kwa mafanikio makubwa ambapo wananchi wengi walijitokeza. Kwa upande wa uwezo wa vipuri na mfumo wa uandikishaji, kumekuwa na mafanikio makubwa hasa upande wa betri za BVR kits ambazo zimeonyesha uwezo wa kuhifadhi umeme kwa muda mrefu na hivyo kuweza kukabiliana na changamoto ya nishati ya umeme katika baadhi ya maeneo nchini ambayo hayana miundombinu kama hiyo. Pamoja na mafanikio hayo, kulikuwepo na changamoto ndogo ndogo ikiwemo ya wapiga kura kutokuwa na uhakika wa kukumbuka majina yao wanapokwenda kurekebisha taarifa zao na hivyo kutumia muda mrefu kituoni kutafuta majina yao. Tume itaendelea kuwaelekeza wapiga kura kuhakikisha wanakumbuka taarifa zao kwa usahihi ili waweze kuhudumiwa kwa haraka watakapokuwa wako vituoni. Ndugu wahariri na waandishi wa habari, elimu ya mpiga kura ni eneo lingine muhimu katika uboreshaji wa daftari. Kama tunavyofahamu, kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kimeipa tume mamlaka ya kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima, kusimamia na kuratibu taasisi au asasi zenye sifa ya kutoa elimu hiyo. Mtakumbuka kuwa tume imekuwa ikitoa vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura katika uchaguzi mkuu tu. Mfano, katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 asasi za kiraia zipatazo 66 zilipewa vibali, na katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ni asasi za kiraia 447 zilizopewa vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura. Napenda kuwataarifu kuwa kwa mara ya kwanza tume imetoa vibali kwa baadhi ya asasi za kiraia kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Aidha, tume imeandaa mwongozo wa utoaji wa elimu hiyo ambao asasi hizo za kiraia zitatakiwa kuufuata wakati wote wa uelimishaji umma kuhusu uboreshaji wa daftari. Ndugu wahariri na waandishi wa habari, tume haijawaachia tu wadau peke yao katika kutoa elimu ya mpiga kura. Imejiandaa pia kutumia njia mbalimbali katika kuwafikia walengwa, zikiwemo kukutana nao ana kwa ana kwa kushiriki maonyesho mbalimbali, mikusanyiko ya kijamii na kutumia gari la matangazo la tume. Gari hilo litapita katika baadhi ya maeneo nchini kulingana na ratiba ya zoezi hilo kwa lengo la kuelimisha na kuhamasisha wananchi kushiriki katika zoezi la uboreshaji wa daftari. Vile vile tume itatumia vyombo vyenu vya habari kwa kutoa matangazo, kuandaa ama kushiriki vipindi mbalimbali ili kuelimisha umma juu ya zoezi hilo la uboreshaji, hususan wahusika wa zoezi hilo, taratibu za kujiandikisha, haki na wajibu wa mpiga kura kituoni na kadhalika. Ndugu wahariri na waandishi wa habari, tume inatambua umuhimu wa kushirikisha wadau katika michakato ya uchaguzi kwa lengo la kuwa karibu nao na kuweka uwazi katika utekelezaji wa majukumu yao na hatimaye kujenga imani kwa wadau na wananchi kwa ujumla. Tume inatambua uwepo wa wadau wengi wa uchaguzi mkiwepo ninyi wahariri na waandishi wa habari, na itaendelea kuwashirikisha katika michakato ya uchaguzi hatua kwa hatua, kwa kukutana au kwa kuwaalika, kuwaonyesha michakato inavyotekelezwa au kuwatumia taarifa zetu zote muhimu kupitia mitandao ya kijamii na tovuti ya tume ambayo kiuhalisia mmeitumia mara nyingi katika kupokea na kutoa taarifa kwa umma.
Aidha, waandishi wa habari mtashirikishwa pia kwa kuruhusiwa kuingia kwenye vituo vya kujiandikisha kwa utaratibu wa kupata barua ya utambulisho kutoka kwa maafisa waandikishaji katika halmashauri zitakazohusika na uandikishaji huo. Ndugu wahariri na waandishi wa habari, vyama vya siasa ambavyo ndio wadau wakuu wa michakato hii ya uchaguzi wataendelea kushirikishwa kwa njia mbalimbali kuanzia sasa hadi siku ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Mikutano kama hii itatumika kukutana nao, lakini pia kuwa wajumbe katika kamati mbalimbali kama vile za maadili ya uchaguzi, kamati za kampeni na katika kamati zile 8 zinazoundwa wakati wa uchaguzi mkuu. Katika kipindi hiki cha kuelekea uboreshaji wa daftari, vyama vya siasa vimepatiwa orodha ya vituo vya kupigia kura nchi nzima ili viweze kuweka mawakala katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Wote tunafahamu umuhimu wa mawakala kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura, kwani ni sehemu ya uwakilishi wa vyama vya siasa katika ngazi hiyo. Tume pia itavishirikisha vyama vya siasa katika eneo la kuteua watendaji wa uboreshaji vituoni ambao ni waandishi wa vituo, waandishi wasaidizi na BVR kit operators. Vyama vya siasa vitapewa orodha ya majina ya watendaji hao ili navyo vitoe maoni yao. Baada ya zoezi hilo la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kukamilika, kila chama cha siasa chenye usajili wa kudumu kitapatiwa nakala tepe ya daftari hilo. Ndugu wahariri na waandishi wa habari, tume pia inatambua umuhimu wa wadau wengine na kushirikiana nao katika michakato ya uchaguzi. Kama tunavyokutana nanyi leo, tumekwisha fanya hivyo kwa viongozi wa vyama vya siasa, wawakilishi wa asasi za kiraia, wawakilishi wa wanawake, wawakilishi wa vijana, wawakilishi wa watu wenye ulemavu na viongozi wa dini. Aidha, tume katika kila mkoa inatarajia kufanya mikutano miwili. Kwanza itakutana na viongozi wa vyama vya siasa ngazi ya mkoa, na pili wadau wengine wa uchaguzi zikiwemo asasi za kiraia, vyombo vya habari na kadhalika. Njia nyingine tuliyoshirikisha wadau katika uboreshaji huu wa daftari ni kutoa mwaliko kwa watazamaji wa uandikishaji wa ndani na nchi za nje. Maombi ya watazamaji yameanza kufanyiwa kazi, uchambuzi unaendelea, ukikamilika watataarifiwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Ndugu wahariri na waandishi wa habari, kwa kuwa uboreshaji wa daftari unasimamiwa na kuendeshwa kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na maelekezo ya tume, tutawapatia nakala mbili za kanuni za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura za mwaka 2018 zilizoundwa chini ya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na chini ya Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa. Pamoja na hayo, tutawapatia pia ratiba ya zoezi hili la uboreshaji kwa nchi nzima, na endapo kutakuwa na mabadiliko katika ratiba hiyo, bila shaka mtafahamishwa ipasavyo. Niwaombe wahariri wa vyombo vya habari kwa umoja wenu kuzingatia sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji na maelekezo ya tume kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tume kwa upande wetu tutazingatia katiba ya nchi, sheria za uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria hizo katika zoezi hili muhimu la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Aidha, nitoe rai kwenu wahariri na waandishi wa habari kutoa taarifa zilizo sahihi wakati wote na kwa wakati, ili kila mwananchi mwenye sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura aandikishwe na mwenye kuhitaji kuboresha taarifa zake akaziboreshe. Mwisho, napenda tena Kuwashukuru wote kwa kuhudhuria mkutano huu. Ni mategemeo yetu kuwa michango na maoni mtakayotoa leo yatakuwa na manufaa makubwa katika kutekeleza zoezi ambalo lipo mbele yetu. Mengi ya haya niliyoyasema yatajitokeza kwa kirefu na kwa kina katika mada itakayowasilishwa hivi punde. Baada ya kusema hayo, sasa naomba kutamka kwamba mkutano wetu huu umefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.